Sisi kama walimu na viongozi tunaona kwamba hili swala lisiwe tena ni swala la kuchangia kwa hiari. Watoto wanaumia sana. Tungeiomba serikali ya sasa hivi iangalie kwa namna yote lichukuliwe kisheria ili uchangiaji na watoto waweze kuwa wanakula chakula shuleni kwa ajili ya kuweza kuongeza kuinua kiwango cha ufaulu kwa watoto, kwa sababu watoto wanapata shida sana wanapokuwa maeneo ya shuleni bila kula. Mtoto anatoka mbali, anashinda pale. Ndio maana hata unaona kwamba kiwango cha watoto wasiomudu kusoma, kuandika na kuhesabu ni ipo ipo, inatokana na ule mtoto anafika shuleni akiwa amechoka, hana muda wa kupumzika. Na maeneo mengine unakuta watoto wanatoka wanatembea kilomita 11 mpaka kufika shuleni. Hiyo inaleta adha kubwa sana kwa watoto. Kwa maana hiyo, ni shida tupu. Ni bora hata kile kidogo kinachopatikana, hata kama ni uji, basi wazazi wajitahidi.
Moja kwanza ni kuhamasisha wazazi juu ya umuhimu wa chakula shuleni. Kwanza ni kuwaeleza kuwa kile chakula ambacho mtoto alikuwa atumie nyumbani mchana ndicho kile ambacho anapeleka shuleni, kwa sababu hatakuwa na muda mwingine wa kurudi wapi? Nyumbani. Kwa kile chakula ambacho alikuwa ale mchana nyumbani kinaletwa shuleni ili mtoto aweze kukipata pale shuleni na aweze kuwahi vipindi, kwa sababu kuna watoto wengine wanatoka mbali. Ule umbali ukimruhusu kwenda kula nyumbani mpaka arudi, anakuta vipindi vimekwisha anza. Lakini pia barabarani anakutana na changamoto nyingi zinaweza kumzuia asiweze kurudi shuleni.
Suala la wanafunzi kutokula shuleni inaleta changamoto kubwa, kwa sababu hata wakiruhusiwa kwenda kula mchana ni wachache sana wanaofika kwa sababu ya umbali. Asilimia kubwa ya wanafunzi wanakaa mbali sana na shuleni.
Kuna swala la kuhusiana na watoto kutokula shuleni linaleta changamoto ya kufeli. Hii inasababisha, ni kweli kabisa, kwa sababu chakula ndio kinamjenga mtoto akili. Mtoto asipokula lazima anasinzia kwanza darasani. Alafu mtoto asipokula kwamba hata ubongo hauwezi kufanya kazi. Kwa hiyo tunaasa sana wazazi wajaribu basi kuangalia watoto jinsi gani shuleni wanapopata shida, wapewe chakula. Kwa sababu mtoto hata akirudi nyumbani saa 6 atakula chakula. Kwa hiyo wachangie shuleni wale pamoja, ili ule muda wa kuondoka watoto kwenda shuleni watumie kupata masomo.
Bado kuna eneo moja la chakula shuleni. Chakula shuleni. Katika mkoa mzima wa Manyara, Kiteto tunasifika sana kwenye kilimo. Sana. Kwa lugha nyingine, sisi bado ni food basket ya mkoa huu, lakini ni food basket ya taifa. Lakini sasa tunapokuja kwenye programu ya chakula mashuleni, sisi tunajikuta kwa asilimia tuko asilimia 29, nadhani hazijapanda kwa primary. Tunatoa chakula kwa asilimia 29. Lakini kwa nini tumekuwa wa mwisho? Kilichotufikisha kuwa wa mwisho ni kutokutoa chakula mashuleni. Kile kipengele tulikwenda na alama nyekundu mwanzo mpaka mwisho, na mwisho wa siku tukapigwa sisi tukawa namba 7 kwenye halmashauri 7. Nazungumza hivyo kwa kuzunguka nikitaka kuzungumzia swala la chakula shuleni. Chakula shuleni bado ni tatizo. Hii ipo kisheria, sio ya kubembelezana. Twende tukasimamie hali ya utoaji wa chakula shuleni watoto wale. Hatuwezi kuzungumzia kufanikiwa kwa mikakati hii kwa watoto wenye njaa. Hata wewe mwenyewe ukifungiwa usile mpaka muda ule wa jioni, sidhani kama utakuwa na uwezo hata kufundisha. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba watoto hawa wanapata chakula shuleni. Nataka kila shule iwe na eneo lake, at least shamba lisilopungua eka 10. Zile eka 10 zilimwe kitaalamu. Kitaalamu kwa kiasi ambacho eka moja iweze kuzalisha gunia 15 mpaka 20. Ndio lengo langu. Ili kwa mwaka ukishavuna gunia zako kama 15, manake utakuwa na gunia zako zisizopungua 150 hivi mpaka gunia 200. Hivi kwa mashule yenu hizo ukivuna gunia 200 zinakufikisha mbali sana. Kuna haja tena ya kuhangaika. Sasa unakuwa unabaki kutafuta mboga za majani ili kuwaboreshea watoto.
Kwamba sasa tuwawekee na mboga za majani, tuwawekee na nini, maisha yaendelee. Itatusaidia, wazazi wanaweza katoa pale ambapo sisi tumemaliza chakula na wala hawatakuwa na uzito. Lakini hii program itafanikiwa sana kama na sisi tutakuwa na mashamba yetu, sababu sisi sio mashule ya mjini, sisi mashule yetu ya vijijini. Wale walioko kama Dar es Salaam huko wanachangia wakachangia kwa sababu wakulima hawana, na sisi Kiteto. Kwa hiyo hili tulichukue kama la kufanyia kazi, wala sio la kujadili sana. Lakini wewe upo. Mimi nilisema hivi, wakatoe utaalamu huko, sawa. Upande wa sekondari niliagiza hivi, tena wewe upo hapo. Niliagiza kwamba kwenye sekondari, ziko sekondari za bweni, mnapata ile bakaa. Bakaa ile itumike kuandaa mashamba mapema tu na kununua mbegu. Kinachobaki ndio mwende kwenye mambo mengine, lakini kwanza tuanzie hapo, ili shule hizi za bweni, kama ni bweni, isiwe na upungufu wa chakula hata siku moja. Huo mkakati tukiufanya hivyo, hata kwenye shule zetu za sekondari tutakuwa tuko vizuri sana. Kwa hiyo nategemea ndani ya mwaka mmoja Kiteto katika swala la chakula tuwe tumepanda kufika 100%. Na walimu niwaambie mpango wangu, kuna walimu nitakuja kukomaa nao mpaka niwaondoe kwenye nafasi zao kwa sababu ya chakula. Kwa sababu sasa hivi tunapimwa mpaka kitaifa. Juzi tumekuwa wa mwisho kwa sababu ya kutokuwa na chakula.
Ya elimu. Nawaombeni sana. Kiukweli mimi huwa naona tabu kila mwaka kujitetea, yaani kutoa sababu kusema vyumba havitoshi, walimu hawatoshi, kitu gani. Lakini wilaya zingine zina the same challenges, lakini grafu yao haijawahi kushuka. Zile shule ambazo tumesimamisha hapa, shule karibu 27 ambazo zilikuwa na mdondoko mkubwa sana, naombeni mkaanze upya kwa sababu uwezo mnao. Msikate tamaa kabisa. Mambo mengine ya siasa siasa huko, nyie jiepusheni nayo. Nyie chapeni kazi ya kitaalamu, maana ni mtaalamu pale. Acheni kulink sana na watu ambao ni non professionals. Najua ndio jamii, ndio wateja, ndio marafiki, lakini kuna limits. Vinginevyo mtagongana hapo shuleni. Unanielewa? Kama una shida mweleze mratibu. Ukiona ni ya bio moja kwa moja, piga simu, njoo. Kama ni ya taaluma, kama ni ya kimfumo, wataalamu wako wa mifumo, kama ni ya kitu gani, watu wapo. Kwa hiyo naombeni tukafanye kazi upya, tuanze upya, kwa sababu uwezo huo tunao. Swala la usajili wa watoto kwenye mfumo wa PREM limezungumziwa sana na serikali kwamba hakuna mtoto yoyote atakayebaki nje ya mfumo. Nendeni mkahakiki hilo kabisa kabisa, please. Kiukweli hutaeleweka. Mtoto umekaa naye miaka miwili mitatu, halafu hayuko kwenye mfumo wa usajili wa PREM, huwezi kueleweka. Lakini hawa watoto pia tunawasajili kwa ajili ya mitihani ya darasa la 4 na darasa la 7. Mwe makini sana. Kweli Kiteto tuna fursa kwa shule nyingi zina mashamba na ni mashamba mazuri. Na hayo maelekezo uliotoa kwa maafisa ugani kwamba mashamba ya shule yawe mashamba darasa. Mimi mkuu nimetembea tembea na maelekezo yako tumeyatoa na wanajua kwamba sehemu ya chakula hiyo iende kwa watoto. Huwa pia tunatumia fursa hiyo kufanya ukarabati wa milango, mbao kwa kutumia hiyo EK tunaita EK, lakini sehemu kubwa iende kwenye chakula cha watoto.
Sisi kama viongozi tusiwe chanzo, tusiwe waanzilishi wa migogoro. Mkishakuwa na migogoro katika eneo la kazi, mwisho wa siku tunapunguza ufanisi wa kazi zetu. Kwa hakikisheni tunafanya mazingira ya kazi au mahali pa kazi kuwa sehemu salama kwa watumishi au kwa walimu mnao wasimamia. Lakini la pili ni swala la unasihi. Walimu tuna changamoto nyingi, walimu tunaingia kwenye migogoro mingi.
Kwanza ya kibinafsi, lakini kama viongozi, ukishagundua mwalimu wako ana shida, basi tengeneza mazingira rafiki ya kumpa unasihi ili angalau aweze kuondokana na changamoto aliyokuwa nayo, lakini pia asiweze kukata tamaa, sababu ni rahisi kwa mazingira tunayofanyia kazi ni magumu. Tuna walimu wa mazingira ambayo mtu akikukorofisha unaweza kusema wacha niache kazi. Tusiwafikishe walimu wetu huko, tuwasaidie, tuwape ushauri ili waweze kuwa na manufaa, ili waweze kuboresha ufaulu. Viongozi wamezungumza sana, lengo ni kuimarisha ufaulu wetu, lengo ni kuimarisha elimu yetu. Naombeni sisi kama viongozi tuwe ni chachu ya kuhakikisha kwamba wale tunaowasimamia tunamaliza migogoro na tunawapa ushauri.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.